Kanisa la kwanza lilidumu pamoja katika kuomba. Kupitia maombi hayo Mungu alijibu na mambo mengi yalifanyika. Mfano, kupitia maombi Petro alielekezwa kwenda Kornelio. Hii tunaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 33. Tunaona namna ambavyo Kornelio maombi yake yaliweza kusikilizwa na Mungu akayaitikia. Lakini pia maombi yalimtoa Petro gerezani, pingu na minyororo za chuma vilikatika. Lakini pia kupitia maombi pepo walifukuzwa, wagonjwa waliponywa, wafu walifufuliwa. Kielelezo chetu kiwe Yesu Kristo ambaye alishinda changamoto na vishawishi vya kila namna na kila siku kupitia maombi. Maombi ni ufunguo na uhai wa maisha yetu ya Kikristo, yawe ya kiroho na yale ya maisha yetu ya kijamii au ya kawaida ya kimwili. Lakini pia mavazi yetu yatabadilishwa, hata sauti zetu zitabadilika. Tunahitaji kupitia maombi haya katika dayosisi yetu ya ibadilishe au dayosisi yetu ibadilike katika mambo mbalimbali katika kila eneo, pia katika mitaa yetu, na yatimizwe, na hasa tunapojiandaa na suala la kutimiza miaka 100 ya dayosisi yetu. Haiko mbali kuanzia sasa, lakini kongamano hili pia lituweke pamoja kujiandaa katika sherehe hizo za kutimiza miaka 100 ya dayosisi yetu, ili tusimame imara katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Kongamano hili livunje na kushindikana kwetu, yale yanayoshindikana kwetu yaletwe, yakuwe na mafanikio. Mungu ni mwaminifu, ameahidi kujibu shauku za watoto wake. Haya tunayaona katika kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 7 mstari wa 14. Lakini pia tunaona katika Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 13. Tusikate tamaa, tuombe kwa bidii zote, tutafanikiwa. Kwa maneno haya machache nalifungua kongamano hili la maombi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.